Watazamaji wetu kwenye kipindi chetu cha leo cha elimu ya kujitambua. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Mwalimu Lucas Reuben. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia namna ya kuanza mwaka kwa kishindo. Tunapojua au tunaposema kuanza mwaka kwa kishindo, tunamaanisha kwamba ni kuanza mwaka lakini kwa hatua za mafanikio zaidi. Kama tunavyojua, watu huwa na malengo ambayo huwa wanaweza wakawa wamepanga, wamejipangia kwa ajili ya mwaka husika. Lakini ili mwaka wako uwe na mafanikio, ni lazima ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni tathmini binafsi. Kwenye upande wa tathmini binafsi ni muhimu kuangalia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni mambo yapi umefanikiwa. Kwenye yale mambo ambayo ulikuwa umejipangia kuyafanya ndani ya mwaka mzima, ni mambo yapi ambayo yamefanikiwa? Na ukigundua kwamba kuna mambo ambayo umefanikiwa, ni vizuri kwanza ujipongeze. Lakini jambo la pili ni kuangalia kama yale mambo ni endelevu, ni rahisi sana na ni vizuri kuyaendeleza ili yadumu. Jambo la pili ni mambo yapi yamefeli. Yaweza kuwa una mipango mingi umepanga, lakini kuna baadhi ya mipango haijafanikiwa. Zipo sababu nyingi zinazofanya mambo mengine yasifanikiwe au kwa maana ya kwamba yafeli. Mojawapo ya sababu inayofanya mambo ya feli ni userious katika kutekeleza mambo yako. Inaweza kuwa mtu binafsi unaweza ukajitathmini hapo ulipo, mambo gani ambayo ulipanga kuyafanya na hayajafanikiwa, kwa nini? Ni muhimu sana hiyo kuiangalia. Jambo la tatu ni kwa nini yamefeli. Ni lazima sana hili swali ujiulize kwamba je, yale mambo ambayo nilipanga kuyafanya na yamefeli, kwa nini yamefeli? Zipo sababu kadhaa ambazo zinaweza kufanya mambo ya feli kwenye mipango yako au kwenye mambo yako uliyoyapanga kuyafanya. Mojawapo ya sababu inayoweza kufanya mambo ya feli ni matumizi mabaya ya muda. Hii ni moja ya sababu kubwa ambayo imewagharimu watu wengi sana. Mtu mwingine anapanga kufanya mambo yake, lakini baada ya muda fulani, badala ya kufanya jambo ambalo linatakiwa kufanyika kwa wakati huo, anaingia kufanya jambo jingine ambalo hakuwa na mpango nalo, na anapofanya lile jambo pengine anatumia muda mwingi sana kuliko hata ule ulitakiwa autumie. Hii ni changamoto ambayo imewakuta watu wengi. Je, na wewe ni mmojawapo ambao umeathirika na swala la muda? Tunapoenda kuanza mwaka mpya kwa kishindo, jitahidi ubadilike katika hili ili mambo yako yaende vizuri. Mojawapo ya sababu nyingine inayofanya mambo kufeli ni matumizi mabaya ya fedha. Tunajua kila mtu anaweza akawa na namna mbalimbali za kupata fedha, lakini kwenye matumizi mengi, usipoishi kwa kanuni, matumizi ni mengi na mahitaji ya fedha ni nyingi. Ni lazima tu unafika wakati unakwama, pengine kutokana na matumizi yanakuwa ni makubwa kuliko kipato chako, hapo ni lazima ufeli. Lakini pia kwenye matumizi ya fedha ni lazima uwe na kipaumbele cha mambo ambayo unataka kuyafanya. Yapo mambo ya msingi, lakini yapo mambo mengine ambayo sio ya msingi. Lazima uangalie kipaumbele cha mambo ambayo ni muhimu ukiyafanya, yatakusaidia kwenye maisha yako. Sababu nyingine ambayo inafanya mambo kufeli kwenye maisha ni matarajio makubwa zaidi ya uwezo. Pengine unatarajia kumiliki kitu kikubwa ambacho kiko nje ya uwezo wako. Kimsingi ni kwamba utajaribu kupambana, utapoteza muda, lakini pia hutaweza kukifikia kile ambacho umelenga kukifanya. Lakini ni kutokana na kuwa na matarajio makubwa zaidi ya uwezo. Mambo muhimu ya kufanya unapoanza mwaka. Jambo la kwanza ni muhimu sana kuzingatia matumizi sahihi ya muda. Ni muhimu sana unapokwenda kuanza mwaka, angalia unafanya kitu gani kwa muda gani. Usiwe mtu wa kupeperushwa kama bendera. Mtu akikuambia twende huku, wakati una ratiba yako ya kufanya na wewe unakwenda. Angalia sana, kama umejipangia ratiba yako, ni muhimu kuifanya kwanza, ndipo uweze kufanya mambo mengine. Jambo la pili, kuwa na bajeti na kuiishi. Watu wengi wanapitia changamoto ya kutokuwa na bajeti. Usipokuwa na bajeti, maana yake kwenye kipato chako kitakapokuja hakina mahala pa kwenda, utafanya jambo lolote ambalo hata kama haliko kwenye mipango yako. Jambo hili limewafelisha watu wengi sana. Kwa ni muhimu kuangalia kwamba bajeti yangu ni hii, Na niweze kuishi ndani ya bajeti na wala sio nje ya bajeti. Jambo la tatu ni kupanga malengo yanayotekelezeka. Kama nilivyosema, changamoto kubwa inayowapata watu wengi, wanapanga mambo ambayo ni makubwa zaidi ya uwezo wao. Ni vizuri na ni muhimu kupanga mambo yanayotekelezeka au bajeti zinazotekelezeka. Kama kuna vitu unavihitaji ndani ya familia, ndani ya maisha yako binafsi, mahitaji yako binafsi, ni muhimu kutengeneza bajeti inayotekelezeka. Jambo la nne ni kuwa na mpango kazi. Mpango kazi ni swala nyeti ambalo linawasaidia watu wengi, litakuonyesha namna ya kufanya, mambo gani utayafanya kwa muda gani na gharama zake ni zipi. Kwa hiyo ukiwa na mpango kazi wako utakusaidia sana kufanya mambo yako kwa usahihi, lakini pia mambo yako yatakuwa hayana hasara. Jambo la mwisho, kazi inayokupatia kipato ni muhimu kuiheshimu sana. Watu wengi wanashindwa kuheshimu kazi wanazozifanya na hatimaye hata kwenye kipato wanachokipata hawawezi kukiheshimu pia. Ni muhimu sana upaheshimu. Kama wewe ni mfanyabiashara, heshimu biashara yako, wahi mapema, fungua biashara yako mapema. Wateja watajua tu kwamba sehemu fulani huduma zinapatikana kwa haraka na mapema zaidi. Lakini pia kama ni mfanyakazi, heshimu eneo lako la kazi, fika kazini kwa wakati, epuka migogoro isiyokuwa ya msingi kwenye kazi, utafanikiwa. Hayo ni mambo machache ambayo ningependa leo tushirikishane tunapoenda kuanza mwaka huu, uweze kuanza mwaka kwa kishindo. Na kama wewe ni mmojawapo ambaye umejifunza kutokana na video hii, ningependa ulike na kushare. Karibu sana.